Lakini sisi tunataka matokeo mazuri kwa Watanzania. Mimi jukumu langu ni kuteua ili kusudi kiu ile ya Watanzania wanayohitaji ikawe reflected. Na ninapotengua mahali, sio kwamba wewe nakuchukia, nakupenda tu. Na nampongeza sana Mheshimiwa Joseph Kakunda kwa kuja hapa. Huku ndiko kukomaa kisiasa. Hizi kazi ni temporary. Maisha yenyewe ni temporary. There's no permanent job. Lakini amejitoa, amekuja, amesimama hapa, amekuja. That's very good. Lakini ni ukweli kwamba kwenye wizara hakuipushi ninavyotaka mimi. Na mimi nataka matokeo. Na Watanzania walionichagua wakatupigia kura tukazunguka, wanataka waone utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ndicho hicho tulichoahidi. Changamoto hizi za wafanyabiashara, kwani palikuwa na ubaya gani? Naibu waziri, katibu mkuu, waziri mwenyewe, si wangekuwa wameshapanga mikutano na wafanyabiashara? Palikuwa na dhambi gani? Nani aliwakataza? Kwamba leo tunazungumza na wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa, leo kanda ya kaskazini, leo kanda ya kusini, nisikilize shida zao, nisikie challenge zao. Okay. Na ndio maana wanakuja sasa nyingine wanasema hatujawahi kumuona. Lakini hata ningewauliza labda hata Manyanya naye wangesema labda hawajawahi kumuona. Kwa sababu Watanzania sio wanafiki. Tumefanya biashara ya korosho hapa, tani 200,000 na kitu, ni ngapi zimeuzwa? Lakini wizara inaitwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Ni biashara gani iliyofanya? Wizara ya Kilimo imetimiza wajibu wake, imenunua, wanajeshi wametimiza wajibu wao, wamesomba korosho yote, wameziweka kwenye magodown. Wizara ya Biashara inafanya nini? Ipo. Korosho zile zimekaa. Wakati huo Tanzania ndio tulikuwa wazalishaji peke yetu. Tumesubiri mpaka mwezi wa 3, mpaka wa 4 ukaingia. Nchi zingine za Benini, Nigeria, Cote d'Ivoire nazo zikazalisha. Bado hatujauza. Wapo